Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi chako kipendacho cha Shambani. Shambani hii leo tupo Mabwepande wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Shambani hii leo tunazungumzia kilimo cha papai. Unajua kilimo cha papai kina fursa? Nitakuunganisha na mtaalamu ambaye atatuelewesha kwa kina ni namna gani unaweza kujihusisha na kilimo hichi cha papai. Jina langu ni James Lerombo, ni kuahidi mpaka mwisho usiondoke.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Na leo mtazamaji, tupo na Saleh Hija. Yeye ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Atatuelewesha kwa kina kuhusiana na kilimo cha papai. Bwana Saleh, habari za leo kiongozi?
Mzuri sana James Zaka.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante, nashukuru. Karibuni sana.
Nashukuru sana. Leo tuko shambani na tunataka mtazamaji wetu ajifunze namna ya kulima papai. Kwa kwanza, Bwana Saleh, papai ni zao la namna gani hasa?
Papai ni zao la matunda. Ni zao matunda ambayo tofauti kubwa ambayo sisi tunaiona wataalamu kwamba ni zao ambalo linatoa matunda makubwa lakini kwa muda mfupi. Nitaeleza hapo baadaye. Lakini matumizi yake ni makubwa sana na watu wengi sana wanapenda papai kwa sababu unaweza kutengeneza juisi ya papai, ukala papai kama lilivyo papai. Na ukifuatilia sana upande wa papai kuna hata upishi, kuna mapishi yanafanyika na mapapai mabichi ambayo hayajakomaa sana hapo katikati. Kuna mapishi yanafanyika, wenzetu sana upande wa Asia wanafanya sana mapishi kama hayo. Lakini katika papai yenyewe majani yanatumika na matunda yake yanatoa ule utomvu. Kuna kemikali pale inaitwa papain ambayo inatumika sana kwenye viwanda na vitu vingine. Sitaenda zaidi kwenye hiyo, lakini tutarudi kwenye somo letu la jinsi gani ya kulima papai.
Sawa sawa. Mtazamaji anaweza kataka leo kuingia katika kilimo cha papai. Ni mambo gani hasa anapaswa kuyazingatia?
Mambo muhimu ya kuzingatia katika kilimo cha papai kama mazao mengine, kwanza lazima uwe na eneo la kufanyia hicho kilimo. Lakini tofauti ambayo nataka nizungumze sasa kati ya papai na maeneo mengine na mazao mengine kwamba papai halipendi maji mengi na halipendi ukame. Kwa hiyo hakikisha kwamba kitu cha kwanza kabisa kama unataka kufanya papai, hilo eneo alituamishi maji. Maji hayakai katika ile eneo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, pamoja na kuandaa shamba vizuri, kuwa na mbolea ya samadi na nini, lazima uwe na mbegu, uchaguzi mzuri wa mbegu. Kwa sababu papai kuna aina tofauti. Kuna papai ya kienyeji ambayo kwa kiasi kikubwa saizi yanaanza kupotea kidogo, alafu kuna mapapai hapa ambayo ya kisasa ya muda mfupi na yanatoa mapapai makubwa yenye ladha mzuri na nini muonekano. Kwa hiyo uchaguzi wa mbegu ni kitu muhimu sana, kwa sababu shida ni nini? Unaweza ukatumia nguvu kubwa sana, kumbe mwisho wa siku sio mbegu sahihi, na huwezi ukaona sio mbegu sahihi mpaka wakati wa kuvuna. Ina maana nazungumzia hapa miezi 5 mpaka miezi 6. Ina maana nguvu yako yote umeipoteza. Inabidi
Utambuzi wa mbegu unafanyikaje hasa?
utambuzi wa mbegu hakuna ujanja zaidi ya kufuata wataalamu wanakuelekeza ukanunue mbegu wapi na mbegu ya aina gani. Bas, hamna kitu kingine. Kwa sababu hakuna sasa hivi hakuna mbegu ambayo utanunua imewekwa kwenye vifuko, imefungwa ovyo ovyo na nini. Mbegu zote zinapitia katika taasisi zetu na zinaidhinishwa. Na kuna maduka yanauza hizo mbegu. Ukienda kwa wataalamu watakwambia mbegu ya papai aina fulani utapata duka fulani, aina fulani utapata aina sehemu fulani. Acheni kabisa kununua au miche, kununua miche ovyo. Kwa mfano Dar es Salaam kuna huo mtindo mkubwa sana. Okay, mimi si upingi, lakini wakati mwingine inakuwa ni shida kwa sababu tunapata malalamiko kwamba mtu anakuita shambani unakuta mipapai imekuwa mirefu hakuna kitu. Kumbe yule bwana aliyetengeneza ile miche barabarani ametoa ile mbegu kutoka kwenye papai. Sawa, akatengeneza miche. Wewe unakuta miche ni mizuri, unaenda unapanda unaihudumia. Baada ya miezi 5 miezi 6 hamna uzao wote unaotokea pale. Kwa hiyo ina maana haikuwa bora. Kwa hiyo tutaelekeza watu jinsi ya kutengeneza, kuandaa miche na kuandaa miche, lakini vile vile kuna wazalishaji wa miche ambao tunawafahamu na wana uhakika kwamba miche yao ni bora. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anashindwa, lazima ni vyema ahusiane na wataalamu wa kilimo wamwelekeze miche ataipata wapi ambao ni sahihi.
Mara nyingi tukiangalia mazao mengine au mbegu zingine unakuta imeanza na neno F1. Vipi kwa papai? Kwa papai nayo inahusika? Na hiyo F1 ina maana gani hasa?
Ni upo sahihi na wakulima wanajua Wakulima wanajua kwa sababu kuna nyanya ambazo ni F1 nyingi tu, kuna papai ambayo ni F1. Ile F1 ni mbegu ambayo ni ule uzao wa kwanza ambao inatumika kama mbegu. Na shida ni nini? Hapa tunaenda kwenye kibiolojia sana kwamba hizo zimetengenezwa kwa tabia tofauti. Ndio maana wanakuambia kwamba hizi papai zinaanza kuzaa zipo fupi sana, lakini kitu kimetengenezwa na wataalamu. Kwa hiyo kinafanya nini? Labda kinaweza kikawa kikaanza kuzaa, upo mti mfupi ukazaa matunda makubwa, ukazaa matunda ya matamu sana, na vile vile ile aina ikawa na uwezo wa kustahimili magonjwa fulani. Yeah, kwa hiyo hiyo ipo na wakulima wanajua, na hizo huwezi kupata popote zaidi ya madukani.
Sasa Bwana Salehe, tushapata mbegu yetu bora.
Ndio.
Upi mchakato wa kuandaa kitalu kwa ajili ya kupanda zile mbegu za papai?
Yeah, mbegu za papai zina changamoto kidogo. Zina changamoto kidogo kwa sababu sio rahisi kama mboga mboga nyingine au miti mingine kwamba unaweza ukaweka tu kwenye kitalu ikaanza kumea hapo hapo baada ya muda. Hapana. Na baada ya uchunguzi mwingi wa kitaalamu tukagundua kwamba papai inatakiwa uvunje ule kuna kitu kinaitwa kama dormancy. Yaani inakuwa imelala, mbegu kama imelala. Kwa hiyo unataka kwanza uiamshe. Umeelewa? Na tunafanyaje hivyo? Unaiamsha kwa kununua mbegu. Ukishapata mbegu yako bora, unaitia kwenye maji, kwenye chombo chochote ambacho ndani kinakuwa na maji. Kwa hiyo unaweka maji safi tu. Baada ya siku unamwaga yale maji, unaweka maji mapya. Unaweza kufanya kwa siku 3 au siku 4 mpaka siku 5. Baada ya hapo unaweza ukafunika kwenye kitambaa chenye unyevunyevu kwa siku 1 au siku 2, utaona zile mbegu zinavimba na nyingine zinaanza kupasuka. Kwa hapo na maana kuna uwezekano mkubwa sana utapohamisha sasa kwenda kwenye tray au kwenye viriba, zile mbegu zote zikamea.
Tunahudumia vipi mbegu ikiwa kwenye kitalu?
Kwenye kitalu, kitu cha kwanza, kwa sababu umeshazungumza mtangazaji kwamba tumeshaweka kwenye kitalu, na maana umepata udongo mzuri uliochanganyikwa na mbolea ukaweka kwenye kitalu ukapanda mbegu yako, zitaanza kumea. Kwa hiyo kitu cha msingi pale ni umwagiliaji. Na umwagiliaji wa kitalu sio kama umwagiliaji wa shambani. Sawa? Umwagiliaji wa kitalu unatakiwa mtu awe anajitahidi, anaweka maji pale anapoona kwamba kuna dalili ya kukauka ile miche, lazima uweke maji. Kwa hiyo kwenye kitalu sio kwamba useme nimwagilie asubuhi na jioni tu, hapana. Unaweza kukuta kama kipindi cha jua kali, mchana kunakuwa na jua la ajabu sana, labda masaa 3, 4 mpaka 5, unaweza ukapoteza baadhi ya miche ambayo ni michanga. Kwa hiyo kunatakiwa kitalu kiwe na unyevunyevu wa kutosha, lakini sio zaidi. Na vile vile mwanzoni lazima kuwe na kivuli. Wengine wanaweza kuweka neti, wengine wakaweka tu majani katika kile kipindi cha mwanzoni, wakati bado mimea inatoka ipo michanga, ipo laini. Kuwe na uangalifu, uwe kitalu kiwe kisafi ili kusiwe na wadudu wadudu ambao wananani hapo.
Tunaona mazao mengine tunanyunyuzia dawa zile za sumu, lakini pia tunaweka na mbolea. Kwa upande wa papai hii inafanyikaje?
Sisi hatushauri hivyo kwa sababu utakuwa umeweka udongo ambao umechanganywa na mbolea vizuri tu katika ule mchanganyiko ambao wataalamu tunapendekeza. Kwa ina maana katika zile, kwa sababu papai inakaa kwenye kitalu siku 45. Siku 45 ndio unahamisha unaenda kupandikiza. Kwa hiyo katika zile siku mmea una uwezo, ule mche una uwezo wa kula kile chakula ambacho kipo katika kile kiriba ambacho umewekea, na ukaenda vizuri, bora tu upate maji tu ya kutosha.
Bwana Salehe, ni muda upi sahihi sasa kuhamisha zile miche kutoka katika kitalu na kuleta shambani kwa ajili ya kupandikiza?
Maandalizi ya shamba yanafanyika pindi pale muda ambao ile miche yako ipo tayari, na kwa kawaida siku 45 miche inakuwa tayari kuitoa kwenye kitalu kuipeleka shambani. Na maandalizi yale ya mwanzo itakuwa tayari, kwa mfano kusafisha shamba, kuweka mashimo na kuweka na mbolea. Na kama unatumia mfumo wa umwagiliaji, labda unafunga drip, itakuwa umeshafunga drip. Kama unatumia umwagiliaji wa kawaida, utakuwa umeshasogeza maji pale shambani ili kuleta urahisi wa umwagiliaji. Yeah. Na inapofikia ule muda, zile siku 45, si lazima sana iwe siku 45, itategemea vile vile na ubora wa ule udongo wako ambao umeutumia mara ya kwanza kuchanganya, uliochanganya na samadi. Unaweza kukuta miche imefikia kimo ambacho kinatakiwa itoke, imeshakuwa mirefu ya kutosha, labda sentimita imeshafika sentimita kama 10 na zaidi.
Ambao huwezi kusema kwa kuwa bado siku 45 basi niache. Kile kipindi ni kizuri sana kuhamisha miche ukaipeleka shambani. Na shambani unatakiwa kuwe vipi? Baada ya shamba lako kumeliandaa, utaweka mashimo. Haya mashimo unayowekaje? Mashimo kuna nafasi kati ya shimo na shimo na kuna nafasi kati ya mche na mche. Kwa papai mara nyingi zinatumika nafasi 3, wengine mpaka 4. Lakini nitazielezea hizi nafasi. Kuna nafasi ya 3 kwa 3 ambayo ina mita 3 kwa mita 3. Ina maana mstari mpaka mstari ni mita 3 na mche mpaka mche ni mita 3. Hii nafasi sisi kama wataalamu wa kilimo tunawaelekeza watu waifanye sana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kunakuwa na nafasi ya kutosha kati ya mche na mche kiasi kwamba hata utoaji wa huduma na vile vile hata kama kuna kutokea ugonjwa kuambukizana inakuwa shida kwa sababu majani hayagusani. Na nafasi ya mita 3 kwa 3 kwa eka moja ya square mita 4040 unapata miche 450. Kwa hiyo ina maana hata katika maandalizi yako ya kitalu inabidi uangalie, je, utakuwa na miche mingapi katika eneo lako. Kwa hiyo kama una eka moja ujue ni miche kwa nafasi ya 3 kwa mita 3 kwa mita 3 ni miche 450. Kama unachukua nafasi ya mita 3 kwa mita 2.5 ni miche 540. Unaona? Hiyo ya mita 3 kwa mita 202.5 tunairecommend, tunawahamasisha watu waifanye vile vile. Lakini mwisho kuna wengine wanafanya mita 2.5 kwa mita 2.5 ambayo inakaribiana zaidi miche, mimea. Hiyo unapata miche karibu 640 huko. Sawa. Kwa hiyo kwa kawaida katika aina zetu za mapapai tunatumia hizo nafasi mbili, mita 3 kwa 3 ambapo unapata miche 450 kwa eka, au mita 3 kwa 2.5 ambapo unapata miche 540 kwa eka. Kwa kawaida shimo la papai haliwi kubwa sana, ni sentimita 60 kama futi 2, lula 2, mapana na kina sentimita 60. Kwa hiyo ina maana katika kila ile kama mita 3 mita 3 kila tatu unaweka hii alama na kuchimba hilo shimo. Na uchimbaji wa shimo kama kawaida wakulima wengi wanafahamu kwamba unapochimba utakuta kuna tofauti ya udongo. Kuna ule udongo wa juu utakuta una kama rutuba na rangi tofauti, na unakuta kuna udongo wa chini ambao hauna rutuba na rangi ni inakuwa tofauti. Mara nyingi tunawashauri wakulima kwamba ule udongo wa juu wauweke upande wa kulia wanapolima, wanapochimba, na ule ambao una rutuba, na ule udongo wa chini ambao hauna rutuba unaweka upande wa kushoto. Maana yake ni nini? Baadaye utapoleta mbolea sasa, kwa sababu lazima uweke, tumezungumza kwamba utatafuta samadi mzuri ambayo imeoza vizuri. Kwa ile samadi, kwa mfano katika ile shimo la sentimita 60 kwa sentimita 60, unaweza kuweka si chini ya debe moja la samadi. Lakini ile samadi unachanganya na ule udongo ambao umeutoa kule juu, ambao umeweka upande wako wa kulia. Unachanganya vizuri, unarudisha pale. Kwa hiyo unachanganya na ule udongo kwa sababu ule udongo kwanza udongo wa juu kwanza una rutuba, na ile samadi vile vile inasaidia.
Kwa nini sasa tunafanya hivyo?
Samadi inasaidia nini? Samadi yenyewe ni mbolea, itakuwa inatoa lishe kwa mmea. Lakini vile vile unapochanganya udongo na samadi, unauwezesha ule udongo, unauzidishia udongo uwezo wa kutunza maji. Hii ya 3 kwa 3 ina faida gani? Mtaona kama ili shamba ambalo mmelitembelea leo, katikati kuna mazao mengine yamepandwa. Kwa hiyo hii hapa imepandwa pilipili, unaweza ukapanda mboga yoyote ile, unaweza ukapanda Chinese, unaweza ukapanda Swiss chard, unaweza ukapanda mchicha. Maana yake ni nini? Kwanza kuna matumizi bora ya ardhi, kwamba papai mpaka kuzaa ni miezi 5 mpaka 6. Kwa tuseme kwenye miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 kama umepanda mazao ambayo ya miezi mitatu mitatu, kama pilipili hoho, kama bilinganya, kama huu mchicha ambao ni siku 21, utakuwa umeshavuna hata mara mbili kabla hujaanza kuvuna papai. Kwa hiyo sisi tunawashauri wakulima wasitegemee tu waweke shamba katika shamba la papai. Kama unataka kulima papai, unaweza ukafanya vitu vingine pale vingi tu na vikaleta manufaa zaidi.
Hakuna madhara yote ya kunyang'anyana chakula kwamba papai itataka labda kwenye pilipili na pilipili nayo itataka kwenye papai. Hii inakuwaje?
Yeah, hiyo ipo, lakini kuna nafasi. Kwa mfano hii nafasi ya papai ya mstari mpaka mstari ni mita 3. Kati ya mpapai na pilipili kuna mita 1. Nani nusu mita, nusu mita. Ina maana nusu mita 1 na mita 1, alafu katikati kuna tuta la mita 1. Kwa hiyo katika hii 1 mita miche ya nani mizizi ya pilipili kutokana na jinsi ya umwagiliaji, kwa sababu tunatumia hapa, kwa mfano hapa inatumika drip. Jinsi ya umwagiliaji na nini, utakuta inakwenda chini kufuata nani mbolea ilivyowekwa na maji yanavyokwenda. Kwa hiyo sio rahisi kutanuka. Miche ya mpapai inaweza ikatanuka, lakini kinachotakiwa nini? Kuna uangalizi wa hii miche.
Na maana papai kuna utakuwa unaweka mbolea mara kwa mara, na pilipili zao jingine utaliweka kama ni pilipili utakuwa unaweka mbolea. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na chakula tu cha kutosha. Mfano wewe unauona kwamba pilipili zimezaa vizuri katika hili shamba na papai zimezaa vizuri. Hiyo kitu ipo, lakini tutawashauri jinsi ya kufanya.
Hapa hapa tushauri. Ili sasa uweze kufaidi mimea yote, kwamba ufaidi papai wakati huo ufaidi pilipili kama ulivyofanya hapa, mkulima anapaswa kufanya nini?
Jinsi ya kufanya ni kufuatilia utaratibu. Kwa mfano utaratibu wa umwagiliaji. Kwa mfano papai unamwagilia si chini ya mara 3 kwa wiki. Na kila umwagiliaji mmoja, mche mmoja ambao umeanza kuzaa ni lita 8 mpaka lita 10. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa wastani papai kwa wiki moja zinaweza mche mmoja ukala lita kama 30 kama unamwagilia mara 3. Lakini hii mimea mingine unaweza kumwagilia kila baada ya siku 2. Sawa. Kwa hiyo ina maana itakuwa na uwezo wa kupata chakula, na ina maana unavyomwagilia na vivyo utafuata na utaratibu wa uwekaji wa mbolea. Sawa. Kwa hiyo utakuta hii miche mingine, mmea mingine unaendelea vizuri na papai zinaendelea vizuri. Kwa sababu na papai nayo ikishafikia kuzaa kila mwezi kuna mbolea utaongezea. Pamoja na kuweka samadi, unaweza ukaongezea hata mbolea za dukani.
Malezi ya papai huku shambani yanafanyikaje?
Kitu cha kwanza baada ya kupandikiza lazima pawekwe maji. Unamwagilia maji kiasi kwa sababu bado mche ni mdogo, mizizi ni midogo, na unapopanda inakuwa kwenye kiriba kile kimfuko, unachana ule mfuko unapandikiza, unaweka maji tu, yasiwe mengi sana, maji ya kutosha. Uangalizi wa kwanza ni maji. Hakikisha kwamba kunakuwa na maji ya kutosha asubuhi na jioni, na vile vile usafi wa shamba ili kutokaribisha wadudu na magonjwa. Labda nieleze hapa kwa kifupi ninapozungumza magonjwa ya mimea. Magonjwa ya mimea mengi pamoja na papai yanaletwa na wadudu. Kwa mfano kuna wadudu mafuta, aphids, kuna mealybug mtaona hapa weupe weupe hawa na nini. Hao wanaita wadudu kwa sababu hao wana tabia ya kunyonya, kutoboa kama wanavyonyonywa damu na mbu. Hao wadudu hawa wadudu mafuta na hawa mealybug na whitefly wananyonya ile nani maji maji kwenye mmea. Sasa mmea ukiwa umeathirika na virus na hii virusi vya mimea, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana yule mdudu akitoka kwenye zao lile, kwenye mti huu akaenda kwenye mti ambao una wadudu, una nani hauna madhara, akapeleka wale virus na ikaonekana dalili na mmea ukaathirika. Kwa hiyo tunasisitiza sana usafi. Na usafi sio wa shambani tu, hata maeneo ambayo yanazunguka shamba nayo ni muhimu yawe masafi kwa ajili ya kuogopa wadudu au kushambulia na kuleta magonjwa. Kwa hiyo baada ya hiyo maji, vile vile kuna hatua zinafuata za kuweka mbolea, kwa sababu mmea unatakiwa ule na ukue. Kwa mfano kama mche ni umekuwa dhaifu, maana mbele ya safari hata uzaaji wake utakuwa dhaifu, kwa sababu mche dhaifu ambao ni mwembamba sio rahisi kutoa matunda makubwa.
Kama ilivyo kwa kilimo kingine cha mazao, naamini pia katika papai kuna changamoto. Ni changamoto zipi zinaikabili zao la papai?
Kuna fungus kwenye papai, unaweza kukuta papai kwamba linaiva baadaye linakuwa na mistari nani maduara duara. Yeah, ni ugonjwa vile vile ule, lakini ugonjwa ambao unaingia mapema kwenye maua. Sawa? Ile kwa kitaalamu wanaita anthracnose. Utakuta papai linakuwa na vishiringi. Likishaiva tu linakuwa na vishilingi shilingi ambao vinaingia mpaka ndani, vinapoteza kabisa hata thamani ya papai. Kwa hiyo kuna magonjwa kama hayo. Lakini kitu kikubwa cha kufanya ni uwekaji wa sumu au dawa, wanaita dawa, kwa mfano hizi za fungus, kama unaona kuna dalili zile na hao wadudu wengine unapiga. Kwa mfano kama mealbug au wadudu weupe, mtu anaweza akatumia spray akaweka sabuni tu, sabuni ya maji au sabuni ya unga. Kwa hiyo akipiga spray kwa nguvu hao wadudu wanapotea.
Sasa tumeshahudumia shamba letu la mipapai na natamani ni kujua ni muda upi sahihi wa kuvuna papai na ratiba imekaaje hasa?
Miezi 5, miezi 6 unaanza kuvuna. Sasa kuna makosa yanafanyika. Kwa mfano mapapai ya unayovuna kwa ajili ya biashara, inatakiwa mapapai yavunwe pale yanapoanza kutoa rangi. Utaona papai linakuwa kama na mistari. Kwa hiyo utaona ile mistari inaanza kutoa ile rangi ya njano. Kile ni kipindi mwafaka cha kuvuna papai. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukalisafirisha kabla halijaanza kuiva sana na kulegea. Kwa hiyo kuacha papai kama mtavyoliona ambalo limeshakuwa njano kabisa shambani na kulichuma kwa ajili ya kwenda kuliuza ni shida, utapata hasara. Na mara nyingi sana utakosa soko kama unataka kuuza kwa watu Ambao utauzia kwa jumla, wao wauze reja reja, hawatachukua papai kama hilo. Zao la papai lina tabia fulani. Wakati wa baridi sana uivaji unakuwa mdogo. Na mapapai yanakuwepo yanaiva kwa taratibu sana. Wakati wa joto uivaji unakuwa nini? Lakini kwa kawaida unaweza ukavuna mara mbili kwa wiki. Tunda la papai ni tofauti. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia papai utakuta yaliyoiva, utakuta ambayo yapo katikati, utakuta madogo na maua juu.
Kwa hiyo ni kila siku, hakuna msimu.
Ni inaendelea. Ni manage, ni uangalizi tu.
Tofauti na
Ni uangalizi tu, tofauti na kusema kwamba maembe au mananasi. Sasa utakuta mananasi mengi, lakini kama hata ukiangalia sokoni, hamna kipindi ambacho mapapai yamejaa mpaka yanaoza. Yaani mapapai yanaenda yanajibalance yenyewe na ni tunda ambalo sio la msimu. Sasa ukienda sokoni mapapai yapo. Ni wakati wa mananasi na maembe. Lakini mapapai yapo. Muda wote mapapai yapo. Mimi nashauri sana kwamba unapotaka kuingia kwenye papai, hakikisha una maji. Mapapai hayahitaji maji mengi na hayahitaji ukame. Na kwa jinsi yalivyo yanaonyesha dalili hizo hizo. Mpapai ukikosa maji utakuta majani yanabadilika, yanaweza kuwa ya njano na nini. Na papai akiwa na maji mengi hivyo hivyo.
ni fursa zipi zipo katika kilimo hichi cha papai?
James, kilimo cha papai kina fursa nyingi sana. Kina fursa nyingi sana kwa sababu gani? Sisi kama wataalamu tunaangalia zaidi zile gharama za uangalizi. Sawa, eh? Gharama za uangalizi na mmea unakaa muda gani shambani. Sawa. Kwa hiyo utakuta kilimo matunda mengi na kuna matikiti, kuna watu wanalima nyanya, lakini uangalizi wa papai ni tofauti kidogo na mazao mengine. Kama utaweza kufuata zile kanuni bora za kilimo, utakuta unatumia sumu chache sana kupiga kwenye mashamba, utakuwa unatumia muda mdogo sana wa uangalizi kama utafuata taratibu zinazotakiwa. Kwa mfano kama ulivyochanganya, unavyochanganya na mazao mengine, utakuwa busy kwenye mazao mengine, lakini muda huo unaangalia, unahudumia na papai zako. Umeelewa?
Vipi kwa upande wa soko? Tuna soko la papai au tutaishia kulima tu na kula wenyewe na familia zetu?
Kama papai lako lina quality, lina ubora, masoko yapo. Masoko ya papai yapo, watu wanapenda mapapai. Na mapapai hata kwenye ulaji ule wa kawaida kwenye vioski vyetu utakuta juisi au ile fruit ya papai watu wanapenda sana, kwa sababu papai ina taste ambayo ni unique, ni tofauti kidogo na vile ile rangi. Lakini katika kama tunavyokwenda sasa hivi kwenye haya mapinduzi ya viwanda, kuna viwanda vya kusindika papai ambavyo vinanunua. Kwa hiyo mimi nashauri kama mtu anataka kuingia kwenye kilimo cha papai, kuingia kabisa kwamba anataka kufanya papai, pamoja na kufuata kanuni bora zote za kilimo, tulenge kabisa kulisha vile viwanda vya kusindika papai.
Tumeona huu ni mwaka wako wa pili ukilima papai. Wewe umenufaika kwa kiasi gani?
Nimepata pesa kwa kuuza, lakini manufaa makubwa niliyoyapata ni watu ambao wamekuja kutembelea hapa wakajifunza na wakaenda kufanya.
Nimeona pia umeajiri vijana, naona vijana wanawajibika huko.
Kuna vijana wapo hapa wanafanya, wanasimamia na tunamlipa. Na tunamlipa ni kweli kama mheshimiwa anavyoelekeza, tunamlipa kile kima cha chini 300,000 kwa mwezi.
Wito wako ni upi sasa kwa watazamaji au kwa mtu ambaye anatazama kipindi hichi kuingia katika kilimo?
Sasa hivi kuna usemi sisi wataalamu wa kilimo kwenye hizi nani tunapokutana kutana, kuna usemi na umezungumzwa na mafilosofa na maeconomist wakubwa kwamba next millionaires ni watatoka kwenye kilimo, na ni kweli.
Wachumi.
Ni kweli kwa sababu tunakokwenda sasa hivi, lakini hata ukiangalia historia ya maendeleo ya nchi zote zilizoendelea kabla ya industrialization imetokea kwenye kilimo, wameanzia kwenye kilimo.
Kumbe viwanda vinahitaji kilimo ili viweze kusimama.
Viwanda vinahitaji kilimo. Vinahitaji kilimo kama nini? Kwanza vinahitaji kilimo kama malighafi ya kulisha viwanda kama Mheshimiwa Rais anavyozungumza sasa hivi. Lakini vinahitaji kilimo ili kulisha wale wafanyakazi katika vile viwanda. Umenielewa? Yeah, lazima washibe watu walime, wafanye kazi. Tunapozungumzia kilimo, tunazungumzia mnyororo wote wa thamani katika kilimo. Nina maana gani? Nina maana tumezungumza kuhusu mbegu bora. Kwa hiyo yule msambazaji wa mbegu bora yupo kwenye kilimo, ni mdau wa kilimo, yupo katika mnyororo wa thamani. Msambazaji wa pembejeo za kilimo, hizo mbolea mpaka zana. Then msafirishaji.
Yupo kwenye hiyo sekta, kwa sababu kama kinalimwa kitu Kigoma kukileta kwa walaji Dar es Salaam bila msafirishaji si rahisi. Then kuna msindikaji au wenye viwanda sasa, processors, usindikaji wa zile bidhaa. Usindikaji unafanya nini? Unaongeza thamani ya bidhaa na vile vile unaongeza uwezo wa bidhaa kukaa muda mrefu. Nyanya ikikaa sokoni siku mbili inaoza, lakini ikiwekwa kwenye kopo inaweza ikakata miaka miwili. Unaona? Mwisho au ambao wanashughulika kwenye masoko hata kwenye magenge ndio wauzaji wakubwa kwenda kwenye nini?
Sasa na mlaji.
Na mwisho ni mlaji yule ambaye anazunguka. Kwa hiyo hivi vyote vinavyofanyika vyote ni vitu ambavyo vinagusa kilimo moja kwa moja. Kwa mfano miundombinu ya barabara ni vitu ambavyo vinagusa moja moja kwenye kilimo, lakini mtu ambaye amekaa pembeni anaweza asielewe kwamba saizi kitu gani kinafanyika. Lakini kinapowekwa barabara za uhakika, ina maana utoaji wa mazao kutoka point A kwenda point B utakuwa ni wa haraka na wa rahisi sana. Kwa sababu mtangazaji, bei ya vyakula wakati mwingine zinapanda kutokana na gharama za usafirishaji. Basi
Na serikali imejitahidi sana katika miundombinu ya barabara.
ndio hivyo. Kwa hiyo sisi ambao tunaelewa tunajua kwamba inapotengenezwa miundombinu inagusa sekta zote, hata na sekta ya kilimo inagusa sana. Inapowekwa daraja, kinapowekwa kivuko, umeelewa? Ina maana hii sekta nayo ni ya kwanza, utakuta kule kumejaa matenga, umeelewa, ya bidhaa. Sawa. Kwa hiyo haya hivi vyote vinavyofanyika, hii sekta inagusa kabisa, inagusa moja kwa moja mpaka umeme. Umeelewa? Usindikaji lazima kuwe na power, umeelewa? Lakini tunapokwenda sasa katika hiki kilimo cha kisasa, kutakuwa na mambo mengi sana ambayo tutahitaji tutumie nguvu, teknolojia hii ya umeme, mambo ya teknolojia, mambo ya IT haya, mambo ya umeme na nini. Kwa hivyo vitu vyote vinagusa sekta.
Mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu umejifunza mengi sana kuhusiana na kilimo hichi cha papai. Shambani hii leo haina la ziada, lakini kubwa nililoondoka nalo ni kwamba papai haina msimu, muda wote papai inaliwa, hivyo uhakika wa soko upo nje nje. Ulikuwa nami James Lerombo, ni kuache ukiendelea kutafakari namna kujiingiza katika kilimo cha papai. Asante na kwaheri.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume, tusikae mitaani, wanawake.